Uamuzi wa mahakama ya rufaa kupendekeza kupunguzwa kwa umri wa mtoto kushiriki tendo la ndoa kutoka miaka 18 hadi 16 umeendelea kuzua mjadala mkali, huku baadhi wakitaka umri huo kupunguzwa na wengine wakisisitiza mtoto ni mtoto hadi atimize umri wa miaka 18. Mjadala huu unatokana na uamuzi wa majaji wa mahakama ya rufaa Roselyn Nambuye, Daniel Musinga na Patrick Kiage waliopendekeza kupunguzwa kwa umri huo kutoka miaka 18 hadi 16. Watatu hao walibadili kifungo cha miaka 15 kilichotolewa kwa kijana wa umri wa miaka 17 aliyedaiwa kumnajisi na kumtia mimba msichana wa umri wa miaka 17. Kijana huyo alikuwa akihudumu kifungo cha miaka 15 baada ya kushindwa kulipwa dhamana ya shilingi 80,000.
And you know, it is a very thin line. It's a fine line. What you believe and what should be done.
Aidha, mjadala huo umechochewa pia na ripoti kutoka kwa idara ya magereza kwamba kuna watoto wanne wa chini ya umri wa miaka 18 waliohukumiwa chini ya sheria inayopinga dhulma dhidi ya watoto na kwa sasa wanatumikia vifungo vyao katika gereza kuu la Kamiti.
That parents, this needs to start at home. Of course, I understand that the schools and the churches have secondary responsibility, but in the end, we must ask and question ourselves. We are the ones who breed criminals at home. Everybody who is in Kamiti and who is in Naivasha Maximum Prison is a brother, son, father, relative of somebody, and they were brought up in a home. How do they end up there?
The part of our brain that controls reason or our capacity to make good choices matures between 22 and 26 years of age. So when we come to discuss consent, and we are talking about 18-year-olds, then even biologically they are still not competent to make good choices.
The primary responsibility still rests with the parents, who must also be helped.
And so we must, as parents, intentionally seek for a way of strategically engaging in the protection of our children and creating safe spaces for our children from home, and then demanding for the same in school, and then working with the church to ensure that when they go into that space that they are safe.
Wadau wanasisitiza lazima kuwepo mjadala wa kitaifa kuhusu suala hili ili kulinda maslahi ya watoto. Jasmine Wambui, K24, saa 1.